Kusoma other verses ambazo zinaendanisha na hiyo kwamba ningependa nimjue. Amen. And therefore, as we continue with the word of the day, that I may know him, the Bible says in Philippians 3 and verse 10, that I may know him and the power of his resurrection, and may share his sufferings, becoming like him in his death. Amen. Philippians 3:10, that I may know him and the power of his resurrection, and may share his sufferings, becoming like him in his death. So, anaposema that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings, being made conformable unto his death, anamaanisha zaidi ya mambo yote ningependa nimjue huyu Yesu. Hallelujah. Kumbuka wakati Paul ako Philippi, ako gerezani, wakati ameshikwa ako in boards, anapoandika barua ya Philippi ako in boards na anatuma ile barua. Kumbuka ya kwamba amefanya huduma miaka mingi, ameombea wagonjwa akaona wakipona. Anapoandika hii barua, kumbuka amefufua watu waliokuwa wamekufa kama Eutiko. Bwana asifiwe. Kumbuka anapoandika hii barua ametoa mapepo yaliyokuwa yamefunga msichana ambaye alikuwa amepagawa na mapepo, ako na roho ya utambuzi kwa jina la Yesu. Kumbuka anapoandika hii barua, Paul amefanya mambo, amehubiri the whole of Asia Minor, amepeleka injili karibu kila kona. Lakini katika hii barua anapoiandika jambo limoja anasema, my desire is that I may know him. Tamanio langu ningependa nimjue. Amen. Yaani yeye hakuwa amefika mahali akasema ya kwamba mimi nimepata kufahamu yeye nikatosheka. Go to verse number 12. Anasema, not that I have already obtained this, all I'm already perfect. Hallelujah. But I press on, you see, to make it my own, because Jesus has made me his own. That is verse number 12. Anasema si kwamba nishafika, sio kwamba nisha pata kile ambacho nilikuwa nataka nipate, sio kwamba niko na hekima yote ya Yesu, sio kwamba nao I can say nimemjua nikamaliza. Anasema but I press on, but I press on. Mimi huwa nina press on, huwa ninajaribu kuendelea. Bwana asifiwe. Ku make effort, ku make bidii ya vile ningemjua zaidi. Amen. Vile ningemjua zaidi. That I may know him. It was desire of Apostle Paul. Hallelujah. Na yeye ana make what you call intentional moves. Anachukua hatua na uamuzi wa vile ningependa kumjua zaidi. Hakuwa lazy in business. Hakuwa lazy in seeking knowledge kuhusu Yesu Kristo na nguvu zake. Alisema na sio kumjua yeye peke yake, pia nijue nguvu ambazo zilimfufua, nguvu ambazo zilimfufua. Nielewe hizi nguvu Ni understand the operation of this power ambayo iko ndani ya Kristo, hii nguvu ya ufufuo, ili nione hii nguvu sio tu historia, lakini niione ikitenda kazi, niione ikifufua maisha yangu, nione ikifufua watu wengine. That is a desire of my heart. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Tutakuja kuangalia hapo nyuma anasema nini kuhusu akikompea kujua Yesu na mambo mengine, anasema nini? Anasema nini? But in the book of Hosea chapter 6 and verse 3 inasema that we need to make effort to tunapaswa. Give us Hosea chapter 6 and verse 3 quickly. Hosea 6:3. What does Hosea say about making effort to know the Lord? Bwana Yesu asifiwe. Do you have Hosea? Okay. You are not projecting it? We check from this side. Bwana Yesu asifiwe. There is a verse I want us to read in Hosea chapter number 6. Let's look for a Swahili version. Do we have Swahili version? Naona kama sina Swahili version. Okay. I want us to check Hosea. Umeipata? Give us a different version from that one. ESV version, NIV, tunajivuta vuta. Let's go to Hosea chapter 6 and verse number 3. Then the Bible says, tuanzie verse number 2. After 2 days, he will revive us. In the third day, he will raise us up, and we shall live in his sight. Verse 3. Then shall we know if we follow on to know the Lord. His going forth is prepared as a morning, and he shall come unto us as a rain, as the latter and the former rain unto the earth. Swahili version nasema, nasi na tujue naam, tukaendelea kumjua Bwana. Amen. Anasema verse number 2 ya kwamba baada ya siku mbili Bwana atatufufua, siku ya tatu atatuinua nasi tutaishi mbele yake. Kumbuka Hosea chapter number 6 na kitabu cha Hosea kinaongea kuhusu coming back to the Lord, kumrudia Bwana. Amen. Hosea, kumbuka, maandiko inasema ni nabii ambaye alifanya mambo very strange na Mungu akamtumia kwa njia ambazo ni very strange ya kuonyesha vile watu wamepotea kwa Bwana, lakini Bwana anataka watu warudi kwake. So in Hosea chapter 6 from verse number 1 inaongea kuhusu returning unto the Lord, kumrudia Bwana. Amen. Then verse number 2 anasema baada ya siku mbili Bwana atatufufua. The Lord is going to revive us. So nataka tuangalie what kind of revival, ni revival gani hii Bwana anafufua wakati wa Hosea? Nini hii Mungu anafufua kwa watoto wake? Nini hii Mungu angependa kifufuliwe pia hata ndani ya kanisa? Because anasema in Hosea 6:2, baada ya siku mbili atafufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Atatufufua, atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Amen. Then verse 3 ina explain the mode of revival. Give us verse 3. Verse 3 inatupatia what kind of revival does the Lord need. Anasema nasi na tujue naam, tukaendelee kumjua Bwana. Amen. The revival that God wants is the knowledge of him. Tukaendelee sasa kumjua Bwana. Hallelujah.
Revival anayozungumzia ni sisi tuongeze ufahamu na maarifa ya kumjua yeye. Are we together? Are we together? Anasema tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujia kama mvua, kama mvua ya vuli inyweshayo nchi. So akasema the revival, and listen to me today, the revival that the church needs today is the revival of the knowledge of the Son of God. Revival ambayo kanisa leo hii inahitaji. Hallelujah. Revival kubwa ambayo kanisa inahitaji ni revival ya kumjua mwana wa Mungu, kumfahamu vile Paulo anavyosema. Hosea anasema kwamba revival itakuja. Bwana anaachilia revival. Then verse 3 anasema hii revival ni ya kufahamu Bwana. Ni ya kufahamu Bwana. Today in the church kuna deficiency kubwa sana ya kufahamu Kristo na kumjua Kristo. Today also in the world kuna deficiency, upungufu wa kufahamu Mungu, kufahamu Kristo na kufahamu kazi yake. Because when you have knowledge of something, ukiwa na ufahamu wa jambo, ukiwa na ufahamu wa jambo, then katika hiyo maeneo you become a star and you become a professional and you become an expert such that wewe hauwezi kukosea, maana uko na ufahamu wa lile jambo. Ndiposa Paulo anasema kwamba tamanio langu lote ni kumfahamu huyu mwana wa Mungu. That's why we need to make every effort to know, kuingia kwa hii revival. And listen to me, the end time revival ambayo Bwana anaachilia kwa kanisa, end time revival ambayo Hosea ameizungumzia. Revival hii watu wanaomba, revival hii watu kila wakati wanasema Lord revive us. Itakuwa ni revival ya kufahamu mwana wa Mungu na kufahamu nguvu zake na kuweza kuenenda na ufahamu wake na kuenenda na nguvu zake. That is a revival ambayo kanisa inahitaji leo hii. Listen to me. The revival of the early church, revival, ufufuo wa kanisa lile la kwanza. Hata tukianzia ufufuo wa kanisa la kimitume, ilikuwa on the foundation of the knowledge of Jesus. Walipomfahamu Yesu Kristo, basi mambo haikuwa vile ilivyokuwa tena. Walipomuelewa mwana wa Mungu, mambo haikuendelea vile ilivyokuwa tena. Walipoelewa foundation yao ni Yesu Kristo, wakaanza kumsoma, wakaanza kumkula, wakaanza kumkunywa, wakaanza kumuelewa. Hiyo foundation iliwapatia power and authority. When you know the Son of God, unapokea power and authority. Hallelujah. When you know your foundation, ukistudy your foundation na uelewe foundation yako, uelewe msingi wako kanisa, uelewe mamlaka, uelewe nguvu, ujue operations ambazo wewe umeitiwa. Elewa hivi. Ukielewa hivyo kanisa la Bwana, then you are good to go. In the same book of Hosea chapter 2 and verse number 20, inasema namna gani? Give us Hosea 2 and 20 quickly. The same book of Hosea chapter 2. The knowledge of the Son of God, the knowledge of the Lord. Yani ufahamu wa Bwana. Nami rudi verse number 18, tuanzie verse number 18. Inaongea kuhusu betrothing. Kumbuka huyu jamani wakati alikuwa amebetroth hata kahaba. You know, Mungu anapenda yule ambaye hakupendeka. Ukisoma story ya Hosea na unabii wake ni story ya Yesu na kanisa, Yesu na dunia. Huyu ameambiwa amuoe kahaba.
Praise the name of our Lord Jesus. Yaani yule ambaye hapendeki, yule ambaye ni muovu. Naye Bwana anasema in Hosea chapter number 2 and verse 18, nami siku hiyo nitafanya agano na wanyama wa mashamba kwa ajili yao, tena na ndege wa angani, tena na wadudu wa nchi, nami nitavivunja upinde na upanga na silaha vitoke katika nchi, nami nitawala ishia salama salmini. And that verse number 19. Verse number 19 anasema, nami nitakuposa uwe wangu wa milele, naam, nami nitakuposa uwe wangu. Amen. Yule ambaye hakupendeka, yule ambaye ni kahaba, yule ambaye ni muovu, Bwana anasema nitakuposa uwe wangu. Huo ni ujumbe wa Kristo na kanisa. Then anasema nitakuposa kwa haki na kwa hukumu na kwa ufadhili na kwa rehema. Nitakuposa kwa haki, na kwa hukumu na kwa ufadhili. In other words, I will have mercy on you. I will betroth you. I will love you. You who is unlovable. That is the story of the church and Jesus, the world and Jesus. Dunia na Yesu. Ya kwamba dunia ambayo haikupendeka, Bwana anasema nitaipenda. Kahaba ambaye hapendeki amependeka pale kwa kitabu cha Hosea. Bwana asifiwe. Ni ishara ya Mungu vile anavyosema nitachukua watu ambao wamepotea kwa mwanangu Yesu Kristo niwapende. Then verse 3 anasema, give us verse 3, Hosea 2:3, the next verse is 20, Hosea 2:20. Anasema, I will betroth you, you will be mine, and you will know me. Nami nitakuposa kwa uaminifu, nawe utamjua Bwana. The desire of God is your knowledge. Give us in NIV version, is your knowledge of him. The happiness of God is your knowledge about him. Hii inasema you shall acknowledge the Lord. Give us ESV version. Praise the name of our Lord Jesus. ESV ama KJV version. He says, yes, I will betroth you to me in faithfulness, and you shall know the Lord. Nitakuposa katika haki, nawe utamjua Bwana. Sema amen. Nitakuposa katika haki, nitakuchukua uwe wangu, nitakuchukua uwe mpenzi wangu, na wewe tamanio langu mimi Bwana ni unijue. Haleluya. Na wewe tamanio langu ni unijue, and you shall know the Lord. Kwa hivyo niseme hivi kanisa, kama kuna jambo ambalo Mungu anataka tuwe nalo siku ya leo is the knowledge of him. Ni ufahamu wake, kumjua. Ndio maana nasema nikikuposa, many people think that Bwana anapotuleta karibu anatuleta tu kwa sababu ya mambo ya kiasili na mambo ya kawaida. Lakini sikiliza, katika mambo ya kiasili na katika mambo hiyo tunasema ni ya kawaida, kila ambacho kinadhihirisha baraka tele ni katika ufahamu wake. Maana the time you know him, then you know everything and you have everything. The Bible says, not the Bible, but people say, hallelujah. Listen to me. People say knowledge is power. Bwana asifiwe. Knowledge is power. When you know about something, you subdue, you reign over it. Ukijua kuhusu jambo fulani, when you become a master of an issue, when you become a master of something, wewe uwe na ufahamu wa jambo, basi elewa hivi, kuna nguvu ya hilo jambo uko nalo. Knowledge is power. The same case applies To the knowledge, katika ufahamu wa mwana wa Mungu. Ukimjua mwana wa Mungu, basi elewa hivi ya kwamba utapata nguvu. Ndiposa Paulo anasema sitaki tu nimjue, Philippians 3:10, lakini pia nijue nguvu zake, ili hizo nguvu zake ziwe operational. Nijue jinsi ya kuactivate, kufanyisha hizo nguvu kazi. Hallelujah. Listen to me. Unaweza kuwa umewekewa mahali fulani nguvu. Unaweza saa hizi wekewa bunduki hapa, ikuje iwekwe hapa chini, bunduki iwekwe hapa, na uambie hiyo ni bunduki, ujikinge nayo. Lakini kama haujui kuitumia, kama huna ufahamu wa kuitumia, wakora wataingia na wakumaliza ukiwa na bunduki. Maana utachukua ni wapi, huna ufahamu, huelewi ni gani ya kupiga, ama unapiga huku unajiangalisha ile pande ya kupiga kule, unaangalisha upande wako. Yaani hauelewi, hauna ufahamu, hauna kuelewa ina operate aje. Praise the name of our Lord Jesus Christ. So kwa sababu ya kukosa ufahamu, That's why the Bible says that my people perish because of lack of. Bwana asifiwe. Amen. Ndiposa unaona he continues in the same book of Hosea. Kwa sababu watu wamekataa nini? Hosea. Hosea ni kitabu ambacho kinaongea ufahamu wa Kristo. In Hosea 4 and verse 6 inasema, my people are destroyed for lack of knowledge. My people are destroyed for lack of, na sio knowledge tu. It is knowledge about the Lord. Kumbuka Hosea 2:20 anasema, mimi nimekuposa na nimekuposa ili unijue mimi Bwana. Ujue operation zangu. Kuna watu wengine wanaweza kusema hiyo verse inasema kumjua Mungu lakini sio kumjua Yesu. Hapana, I will show you saa hizi. Hauwezi mjua Mungu ukose kujua mapenzi yake na mpango wake. Hauwezi kumjua Mungu ukose kumjua Yesu. So anasema kwamba my people are destroyed for lack of knowledge. Kuna knowledge nyingi ambayo watu wamekataa kuhusu mwana wa Mungu. Hallelujah. Kuna knowledge nyingi watu wamepuuza. People are ignorant of the knowledge of the Son of God. They don't know the power that is in the Son of God. They don't know the works. The work of the cross hawaelewi. Wamepuuza hiyo. Watu wanataka kujua mambo mengine yote, wajue hiki, wajue kile, wajue kupanda, wajue moto. But listen to me. When you know about the Son of God, the Bible says you will not be destroyed. Hautaangamia. Amen. The Lord says, and because you have rejected knowledge, I reject you from being a priest to me. I reject you from being a priest. Nakumbuka in this covenant that we, in the book of Revelation inasema, we are priests and kings. Tumefanywa makuhani na wafalme. Lakini hatuwezi kuwa makuhani wa Bwana na hatuwezi kuwa wafalme kama hatuna hekima na hatuna pia ufahamu kuhusu mwana wa Mungu na kile ametufanya tukawa. Mungu anasema kwa sababu mmekataa ufahamu, mmekataa maarifa, basi na mimi nitawakataa kuwa makuhani na kuwa kings and priests. Hallelujah. And that's why you are destroyed. Sema, I refuse to be destroyed in Jesus' name. Sema, I refuse to be destroyed. I refuse to be destroyed. Knowledge gives you power to stand and refuse destruction. Knowledge gives you the confidence of who you are in Christ Jesus. The knowledge of Jesus gives you the authority that you need in this world. Hallelujah. Ufahamu wa Yesu unakupatia mamlaka ya kusimama katika hii dunia.
Ya kwamba dunia hii iko na mambo mengi, iko na mateso, iko na mishale, iko na mikuki, iko na vitu ambazo zinashambulia maisha yetu. Lakini ukiwa na ufahamu wa mwana wa Mungu, unapokea the power to resist. Inakupatia the platform ya kuoperate on. Hallelujah. Ukifahamu mwana wa Mungu, ufahamu kazi ya msalaba, ufahamu nguvu zilizo ndani ya damu aliyomwaga. Hallelujah. Ufahamu nguvu zilizomfufua. Paulo anasema ningependa kujua nguvu zilizomfufua. So ukifahamu hiyo, in Hosea 4:6 inasema, then you shall not be destroyed. Hautaangamizwa na mambo. Sema amen. Sema amen. There is something in this world that gives you resistance from destruction. The knowledge of the Son of God gives you resistance from destruction. Ufahamu wa mwana wa Mungu hukupatia energy, hukupatia mileage, hukupatia stamina kusimama hata wakati wa kisulisuli. Ukifahamu mwana wa Mungu ya kwamba mwana wa Mungu anaishi ndani yako, ako pamoja na wewe, yeye ndiye mamlaka uliyopewa na Mungu, hata kuwa na kisulisuli ama tauni aina gani, utasimama na kusema I know that I know that I know. Shetani hama na anahama. Hallelujah. What you know gives you power. What you know gives you mileage. What you know gives you access. Kila unajia kinakupatia upenyo. Sema amen. Lakini kila hujui hakiwezi okoa wewe. Kwa hivyo ndiposa Paulo anasema mimi ningependa kumjua zaidi huyu mwana wa Mungu na nijue zaidi nguvu ambazo zilimfufua katika mauti. Haleluya. Maana alijua ya kwamba kile ninachojua kinanipatia uweza wa kusimama. Maana apostles, ama tuseme disciples, before they became apostles, they were disciples. Maana hawakufahamu nguvu ya mwana wa Mungu walipokuwa katika merikebu, alafu kisulisuli kikaja na tauni ikaja. Hawakuwa wanafahamu nguvu iliyokuwa ndani ya huyu Yesu Kristo. So wameona tauni, wameona the storms, na wameanza kulia. Wameanza kusema sisi tumeisha, togokwa, tokovira, tumekufa, tumefanya nini? Maana hawajui kila wamebeba kwa hii merikebu. Yule amelala kule chini ako na uweza juu ya tauni, ako na uweza juu ya storms. Bwana asifiwe. So walipoona the crowds, wakaanza kulia, they began crying, wakisema tumeisha. In the book of Mark, praise the name of our Lord Jesus. Na wakaanza kusema, oh, tumekufa, hey, tutaisha, hey, ni hivyo, hey. Kama hujui mwana wa Mungu na uweza wake juu ya maisha yako, utalia wengine wakilia. Utaona storm uanze kulia. I don't know which verse. Do you have the verse that says walianza kufa moyo na wakaanza kufaint in their hearts, sababu hawakuwa wanajua uwezo waliokuwa wamebeba. Yes, Mark 4 and verse number 30 what? 38. But he was in the stern, asleep in the cushion, and they woke him and said to him, Teacher, do you not care that we are perishing? Tunaangamia. Hiyo ndio ilikuwa ni msemo wao, tunakufa. Maana hawakuwa na ufahamu yule wamebeba ni zaidi ya gharika, ni zaidi ya maji mengi, ni zaidi ya kisulisuli. So ukiwa na ufahamu wa mwana wa Mungu ni nani, kuna hali zingine ambazo wewe hautalia wengine wakilia, hautakata tamaa wengine wanapokata tamaa. Bwana asifiwe.
Because utajua when you have him, all the heaven is with you. Ukiwa na yeye, mbingu yote iko pamoja na wewe. Haleluya. Na Yesu Kristo akasema tamanio ya Baba ni kwamba mumjue na mjue mwanawe aliyetuma. Actually, in the prayer of Jesus in John 17, there is a prayer ambayo Yesu Kristo aliomba. Give us John 17. Ukiangalia hilo ombi la Yesu from John 17 from verse number 1 to verse 3, inaongea kuhusu the knowledge of the Son of God. Tupenda Kiswahili. Wakati Yesu Kristo alikuwa anaomba ombi lake ili aende akasulubishwe, aliomba ombi la ufahamu uingie. Uingie. Anasema maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Amen. Verse number 2 anasema mtukuze mwanao ili mwanao naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya watu wote. Yesu Kristo, jambo la kwanza elewa hivi, anaelewa ya kwamba ako na mamlaka juu ya watu wote, ako na mamlaka juu ya vitu vyote. Praise the name of our Lord Jesus. Na huu ndio ufahamu ambao lazima utuingie pia sisi, maana yeye mwenyewe anaelewa. Look at the prayer that Jesus is praying in John 17 verse 2. Anasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya watu wote. So Yesu anajua ako na mamlaka juu ya wote na juu ya vyote. Ako na nini? Na hebu niseme, hakuna kitu kibaya kama kutoelewa wewe ni nani na ni nini iko ndani yako. Hakuna kitu kibaya kama kutojielewa who you are and what you carry. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa wewe ndiye the next president, lakini hauelewi hivyo. Unajua unaweza kuwa wewe ndiye the next governor, lakini ndani yako hauelewi hivyo. Because you don't sense it. Wewe unajiona tu kurutu, maskini, mboga, hahehahe, haujielewi ni nini iko ndani yako. Jambo limoja ambalo Yesu Kristo alielewa, alielewa yeye ni nani. Alijielewa yeye, he is the Savior. Alijielewa yeye, he has authority over all creation. Ndiposa anapoomba in verse number hiyo John 2 anasema kama vile ulivyompa mamlaka mwanao juu ya watu wote. So anaomba from position of authority. Anaomba kwa position ya kujielewa. Sema amen. Kwenye position ya ufahamu. Angalia mwenzako muulize, unajifahamu kwanza? Unajifahamu wewe ni nani? Do you understand yourself? Do you know what you can become? Do you know what you carry? Do you know what you carry? Unaelewa unabeba nini? Hallelujah. Do you know what you carry? Bwana Yesu asifiwe. Unajielewa kile ambacho kiko ndani yako. Yesu mwenyewe alijielewa. Ati ukampea mamlaka juu ya watu wote, ili kwamba wote uliompa awapatia uzima wa milele. Amen. Wote ambao uliompa yeye mwana awapatia uzima wa milele. Kwa hivyo elewa hivi, sio Mungu hupeana uzima wa milele. Amen. That looks controversial. Inakaa controversial. Bwana asifiwe. Sio Mungu hupeana uzima wa milele. Yesu ameiweka vizuri John 17 verse 2, ili kwamba wote uliompa mwana, wote uliompa Yesu awape uzima wa milele. So Yesu ndiye hupeana uzima wa milele. So anybody without Jesus hawezi pata uzima wa milele. Anybody without Jesus, awe nani ama nani, hawezi pata uzima wa milele. Uzima wa milele haupeani na mtu mwingine yoyote, unapeanwa na Yesu. John 17:2. Hallelujah. Eternal life. Give us in a version ya an English version.
Anasema eternal life is given by him. So he says, NIV version, for you granted him authority over all people. You granted him authority. So Jesus, we must know. We must know the authority ambayo iko ndani yake. Maana pia yeye anaelewa mamlaka iliyo ndani yake. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yeye mwenyewe anajua mamlaka ya vyote na wote iko ndani yake. Anaelewa hivyo. Na anasema, because you have granted him authority over all people, that he might give eternal life to all those you have given him. Si mnaelewa pale? Hiyo Kiingereza rahisi sana. Hiyo sio Kiingereza ya kutafuta mwalimu wa theolojia. Ni Kiingereza ya kuunderstand ya kwamba eternal life is given by Jesus. Hallelujah. The custodian of eternal life is Jesus. Na hiyo ndio ufahamu ambao tunasema that we may know him. Tumjue. Ya kwamba yeye pia ndiye ako na uzima wa milele. Hallelujah. He is a custodian of eternal life. Uzima wa milele huo ambao tunatafuta, tunaaminia, hautoki mahali pengine. Sio kama unapata hekima. Unapata hekima, kama unapata hekima sema amen. Kama unapata hekima sema amen. That's why many people wananiuliza, mbona unapenda kuhubiri about Yesu sana kila, because Jesus is the authority. Hallelujah. Ni kama kuuliza minister fulani, mbona ukienda mahali mkutano huu lazima uongee mambo ya rais? Mbona ukienda mkutano huu lazima uongee mambo ya rais? Maana rais ndiye mamlaka yake. Ataongea nini ingine kama hataongea mambo ya rais? Hallelujah. Praise the name of our Lord Jesus. Lazima minister akienda mahali aseme tumefanya hivi, rais amefanya hivi. Na hauwezi question huyu minister mbona anaongea mambo ya rais, maana rais is the authority behind this minister. Hallelujah. That's why lazima tumjue Yesu, tuelewe utawala wake na tuongee kazi yake, maana he is our authority. He is our authority. Yeye ndiye mamlaka yetu. Sema amen. Sasa we endelea kuongea vituko zingine na mambo mengine, endelea kuongea kuhusu wachawi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na hawana authority juu yako. Mimi ni heri niongee yule ambaye is my authority. Niseme huyu ndiye mamlaka yangu na huyu ndiye hunipa mamlaka. Sema amen. So anasema ya kwamba katika ombi lake, you have granted him authority over all people that he might give eternal life to all those you have given him. Verse number 3 is very powerful. Give us verse number 3. John 17 verse 3. Anasema a very powerful statement kwa maombi yake Yesu. Anasema, now this is eternal life. Sasa anatafsiri, anasema, na huu ndio uzima wa milele. This is eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent. Tupende Swahili version. Anasema umenipatia hawa niwapee uzima wa milele. Basi anasema na huu ndio uzima wa milele. Hallelujah. Na uzima wa milele ndio huu. Ndio gani? Ambia mwenzako uzima wa milele ndio huu. Tusome pamoja. Na huu ndio uzima wa milele, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Wajue vitu vingapi? Vitu viwili. Yaani uzima wa milele ni kujua vitu viwili. Uzima wa milele ni kuwa na knowledge ya vitu viwili. Kwanza, Mungu wa pekee. Number 2, Yesu Kristo aliyetumwa na Baba. So, the knowledge of Jesus Christ gives you eternal life. Ufahamu wa Yesu Kristo, kumuelewa Yesu Kristo, kuna guarantee wewe uzima wa milele. Praise the name of Jesus. Kumfahamu mwana wa Mungu kuna guarantee wewe uzima wa milele.
Praise the name of our Lord Jesus. Na niseme, hauwezi ukamjua Yesu ukamaliza. Every day, every day unapofungua the Bible, Jesus reveals himself in a new form in your life. Anajireveal katika maisha yako na njia mpya. Sema amen. Then he says that uzima ndio huu. Uzima ndio gani? Kwa wale wanatafuta uzima wa milele umeandikwa pale. Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. So knowing Jesus is having eternal life. You can never have eternal life if you don't know Jesus. Kuna watu wamejua vitu vingi, wamejua mambo haya, wamesoma sayansi, theolojia, teknolojia, wamesoma vitu mingi sana, wako na ufahamu, lakini listen to me. Usipojua Yesu mwana wa Mungu, then you have no guarantee of eternal life. Hauna uhakika wa uzima wa milele. Maana uzima wa milele umefichwa ndani ya Yesu. Hauko mahali pengine kwenye hii dunia. And that is what we are focusing on. Hata kama tuko duniani, Bwana yeye anatushughulikia. Hata kama tuna mahitaji ya kidunia, kuna hitaji limoja ambalo ni la dhamana sana, ambalo limepita mahitaji mengine yote, hitaji la kumfahamu mwana wa Mungu. Na hilo ni hitaji ambalo ni compulsory kwa kila mmoja ili apate uzima wa milele. Maana hii life ni temporary, but eternal life is permanent. Hallelujah. Therefore ni vyema tujenge na tujaze hekima yetu kwa kile ambacho ni eternal, the Son of God. When we know the Son of God, then we are confident. Tuko na confidence. Hallelujah. That's why Apostle Paul says in the book of Philippians, tumalize na Philippians 3. Go back to Philippians 3, pale nyuma. Pale nyuma Philippians 3 before verse 10, anasema ya kwamba anasema yeye alikuwa ni mtu, alikuwa na vitu angejisifia, lakini zote aliacha kwa sababu ya Kristo. Hebu tuangalie verse number 4, tupende Kiswahili from verse number 4. Hiyo Philippians 3 from verse number 4. And then tusome tu, nitasoma tu because of time, uelewe mambo kadhaa ambayo Paul amesema nilihesabu bure, niliachana nayo kwa sababu ya ufahamu. Anasema in Philippians 3 from verse number 4, though I might also have confidence in the flesh, if any other man thinketh that he has wherefore he might trust in the flesh, I more. Tupende Kiswahili. Hallelujah. Kwamba kuna mambo mengi ningejiringia. Paulo anapeana profile yake. Tuangalie Philippians 3 from verse number 4. Lakini mimi ningeweza kutumainia mwili, ningeweza kujisifia mwili. Anasema mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kumtumainia mwili, mimi zaidi. Go to verse number 5. Tuone kwa nini anasema mimi kama ni kumtumainia mwili, angekuwa ni mimi. Kama kuna mtu angeruhusiwa kuweka Kristo kando atumainie mwili na matendo yake, ni mimi. Kama kuna mtu angesema hataki ufahamu wa Yesu, ni mimi. Paulo ndivyo anavyosema. Anawaambia kwa sababu ya qualifications za mwili nilikuwa nazo. Qualifications za mwili nilikuwa nazo. Anasema verse number 5, nilitahiriwa siku ya 8. Ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benjamini, Mwibrania wa Waibrania. Kwa habari za kuishika Torati, mimi ni Mfarisayo. Hey, anasema kama kuna mtu angeringa kwa hekima ya mambo, kwa vitu zake, anasema mimi nilitahiriwa siku ya 8 kulingana na sheria za Kiebrania. Aya onde Muibrania mojoru. Hallelujah. De Muibrania mojoru. Anasema mimi ni Mfarisayo, Torati ziko hapa kwa vidole, naelewa Torati, naelewa sheria za Musa ziko hapa kwa vidole. Kwa hivyo Kama kuna mtu ambaye hangehitaji kujua Yesu ni mimi. Haleluya. Maana sheria iko wapi? Sheria iko hapa. Then verse number 6 anasema namna gani? Anasema kwa habari ya juhudi, juhudi, kazi. Anasema mwenye kuliudhi kanisa. Anasema kazi yangu, juhudi yangu, mimi nilikuwa naua kanisa. Nilikuwa ni kumaliza kanisa. Singependa kusikia mambo ya Yesu. Nilikuwa na juhudi kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia. Anasema kwa haki ya sheria ambayo husema usikule, usifanye, ukageta, ukageta. Kwa haki ya sheria anasema mimi sikuwa na hatia. Ningeangaliwa kwa macho ya sheria, I was 100%. Hallelujah. Mimi nilikuwa mfarisayo, sio mfarisayo mnafiki. Nilikuwa mfarisayo aliyejaa. Aliyejaa. Sikuwa na hatia. Singeambiwa nimechukua kuku ya mtu ama mke wa mtu, ama singeambiwa nimefanya kitu. Mimi kwa sheria nilikuwa hapa number 1. Hallelujah. Then go to the next verse. Anasema namna gani verse number 7? Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu ninayahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Anasema hayo mambo yote niliona kama yako na faida kwangu. Niliona kama haya mambo yote mimi ndiye niko mbele ya kila mtu. Hekima, ujuzi, bidii, ufarisayo, nini. Anasema mambo haya yote yaliyokuwa faida kwangu ninayahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Nilipomjua Yesu, niliona mambo haya mengine yote ni hasara, ni bure. Verse number 8 anasema haya mambo yote niliyahesabu. Verse number 8. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Haleluya. Ati mambo haya mengine yote ninayahesabu hasara kwa ajili ya uzuri na utamu wa kumjua Yesu Kristo Bwana wangu. Haleluya. Ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi. Underline the word mavi, ili nipate Kristo. Yaani mambo haya mengine yote niliyojiringia, hekima hizi zingine zote nilizokuwa nazo, nazihesabu kama kinyesi nikilinganisha na uzuri wa kumfahamu Kristo. Hallelujah. Praise the name of our Lord Jesus. Kanisa, nikwambia siku hii ya leo, hakuna kitu cha maana kuliko kupokea ufahamu wa Kristo katika maisha yako siku baada ya siku. Because the more you know him, the more you know him, vile unavyozidi kumjua ndivyo unavyozidi kutawala kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndivyo unavyozidi kuongezeka kwenye uweza wa kutenda mambo ya kiungu. Haleluya. Ndiposa anasema nayahesabu kuwa kama mavi. Ni Bible imesema hivyo, ili nipate Kristo, nipate kumjua. Kuna watu wanaringa na vitu zao, lakini let me tell you something. Kitu cha dhamana cha kuringa nacho ni ufahamu wa Kristo Yesu. Kitu cha dhamana zaidi ya vyote ambacho mwanadamu anaweza ringa nayo. Kuna wale wanaringa na makazi zao, wanaringa na macheo, wanaringa na majina. Paulo anasema mimi nilikuwa Muibrania wa Waebrania, nilikuwa mfarisayo aliyekamilika. Lakini kwa hayo yote Nilikuja kujua ya kwamba yote ni bure kama sina ufahamu wa Kristo. Hallelujah. Kama sina ufahamu wa Kristo, akasema yote ni bure. And that's why verse number 9 and 10 ana combine, anasema in verse number 9, give us Philippians 3:9. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe, nisijisifu mimi mwenyewe. You know? Haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, hali ile ipatikana, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Hapo anaongea mambo ya haki ambayo itokayo kwa Mungu kupitia Kristo kwa njia ya imani. Anasema nisijisifu kwa matendo yangu mimi, nisijisifu kwa uzuri wangu mimi, hapana. Nijisifu kwa sababu ya haki itokayo kwa Mungu kwa njia ya Kristo ninapoamini. Na hapo ndipo verse 10 alisema ya kwamba kwa sababu hiyo nataka kumjua. Hallelujah. Ili nimjue Kristo na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. That I may know him. So I count everything a loss for the excellency of the knowledge of Christ. Amen. Tunapomaliza, I want you to know today that the greatest knowledge you can attain in life is the knowledge of the Son of God. Unaweza kuwa na hekima za mambo mengine. That is okay. Maana Mungu ndiye hupeana hekima. Actually, Bible inasema Jesus is the wisdom of God. Yesu ndiyo hekima ya Mungu. Na Yesu ndiye everything that is in God. Unaweza kuwa na hekima ya mambo mengine yote. Lakini sikiza, ufahamu wa Kristo unapaswa kuwa kipao mbele kwa maisha yako. Every single day unasema kama Mtume Pauli, I want to know you. I want to know you. I want to know you. Hallelujah. Help me to know you. Help me to know you. Nipe hekima ya rohoni ya kukujua, ya kukufahamu. Kila siku Yesu, kila siku nikujue, nikuelewe zaidi. Macho yangu iliyopofuka ifunguke, nikufahamu. Amen. Bwana asifiwe. Ndiposa kuna huyu mwimbaji aliimba akasema, nachotaka ni wewe. Bwana asifiwe. Nachotaka ni wewe. Haja ya moyo wangu ni wewe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Tuimbe tulikuwa tumeketi chini. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Oh, haja ya moyo wangu Yesu tu. Nachotaka, nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Tuseme nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Tunasema haja ya moyo wangu Yesu. Inua mkono tuseme, Nachotaka ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Oh, haja ya moyo wangu Yesu tu. Kutoka ndani ya moyo wako mwambie Bwana, nachotaka ni wewe Bwana. Mwambie Bwana, nachotaka ni wewe, ufahamu wako Bwana. Nataka usimame kwa miguu yako, inue mikono yako kwake. Mwambie Bwana, nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe tu. Inua mikono, mwambie Bwana, haja ya moyo wangu Bwana nikujue. Inua mikono, mwambie Bwana, nataka nikujue. Haja ya moyo wangu ni wewe Bwana. Inua mikono yako, mwambie Bwana, I want to know you, Jesus. The knowledge of you gives me power. The knowledge of you, Jesus, gives me mileage in the spiritual patterns. The knowledge of you, Jesus. Oh, Jesus, that you are my life. That you are my life, Jesus. Mwambie Yesu, nataka nikujue. Oh, mwambie Yesu, nataka nikujue. I need to know you. I want to know you. Give me the grace. Give me the ability. Equip me with your knowledge. Equip me with your understanding. Oh, can you lift up your hands and cry to him? Yes, go before him. Tell him, Lord, yes, I know so many things. Najua mambo mengi Bwana, lakini Bwana nataka nikujue. Nataka nikujue Bwana. Nataka Bwana nikujue. Nataka Bwana nikujue. Oh. Oh, can you cry to him? Can you tell him, Lord? Tell him, tell him, tell him, Lord. Oh, Jesus. Oh, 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 Jesus. Oh, Jesus. Jesus, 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 Jesus. In your knowledge, there is eternal life. In your knowledge, there is eternal life. When we know you, we know the Father. And when we know the Father, we know you. And when we know you, we have eternal life. We have eternal life. We have authority. Oh, Jesus, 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 Jesus. There is a deficiency of the knowledge of the Son of God in the church today. There is a deficiency of the knowledge of the things of Jesus in the church today. Oh, oh, we need to know you, Jesus. We need to know you, Jesus. We need to know you, Jesus. Help me to know you, to trust you, to have you. Yes, you have Petro. Shandara baboriba baboriba. Oh, shelele bolila lele bolo bara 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 bazandela bo. Oh, Jesus. May The knowledge of Jesus be in your life. May you know him. May you know the power of his resurrection. Shandelele boribalala mosibala bremala magandolobo. Yeah. Shalele bona mazelele brebala handelele bori. Oh yes, Jesus. Oh Jesus. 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 Listen to me. The bridge between you and power is the knowledge of the Son of God. The distance between you and power is the knowledge of the Son of God. The distance between you and authority is the knowledge of the Son of God. The gap between you and dominion is the knowledge of the Son of God. When you know him, you carry authority. You receive authority. Inua mikono kwake, mwambie Yesu ni asante kwa sababu ya ufunuo, ufunuo, ufunuo wako kwa maisha yangu. Ninapotumia jina lako Yesu, ninapotumia jina lako Yesu, hey, nina mamlaka, nina mamlaka, nina mamlaka, nina mamlaka, nina mamlaka, nina mamlaka. Kwa ufahamu wako ninatawala, kwa ufahamu wako ninatawala, ninatawala, ninatawala. Hey! Zelele boriba yantelele bonamazende. Replelele boli magala bashelele boriba yandaraba. Lepololo boshika ya terada. Oh Jesus, Jesus, I reign over powers. I reign over principalities with you, Jesus. With you, Jesus. No power, no force, no evil can overcome me because I know you. I share in the power of your resurrection. Shandelele masila benodadelo. Yes. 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 Inua mikono yako tunapomalizia in Jesus mighty name. Inua mikono yako kila moja na kutangazia ufahamu wa Kristo. Ufahamu wa Kristo ndio nguvu yako. Wewe umebeba nguvu ya uhai, umebeba nguvu ya uzima, umebeba nguvu ya kutawala kwa sababu ya ufahamu wa mwana wa Mungu. Maana ukimfahamu yeye umefahamu nguvu. Ukimfahamu yeye umefahamu utawala. Ukimfahamu yeye umefahamu utajiri. Ukimfahamu yeye umefahamu uponyaji. Ukimfahamu yeye umefahamu afya. Ukimfahamu yeye hakuna usultani unaoweza kaa juu yako katika jina la Yesu. Mpatie sadaka ya makofi, shangwe na vigelegele.